Huku ni jijini Nairobi. Mvua ilinyesha, maji yakajaa kila mahali.
Ala, jamaa ameandikwa na kanjo nini?
Kama hapa mnavyoona ni jamaa anajaribu kufungulia drainage system ndio maji ipaswe kupita vizuri.
Oi, tabia Sakaja kuweke kitu, tabia Sakaja kunyie. Tabia Sakaja kurushie kitu.
A few moments later.
Sakaja, unaona kijana yako hapo amejituma.
Twende moja kwa moja hadi upande wa comment section. Hawkers main problem to Nairobi drainage.
Sakaja, hata unakuwa unaandika kazi, hata unakuwa unaandika kazi Sakaja.
This is a responsible Kenyan.
Hawa sasa unakuwa unaandika mboka.
Mosiria ameshindwa akili na huyu mzee.
Kijana anajituma hapo, tafuta shimo maji iende.
Huyu jamaa akipewa hii kiti ya Mosiria, hii town inaweza kuwa a better place.
Huyo jamaa amejali na viatu jo.
Eti anakula masomo upuzi. What is doing is great. He is a good ambassador.
Haipati, haipati, haipati.
Yule katibu wenu wa mazingira ako busy huko akiadvise Mulamwah.
Anakula masomo yake huyo jamaa. Anakula masomo yake.
We are always waiting for people to solve our problems. Side effects of colonialism.
Maji imeanza kuenda sasa, maji imeanza kukimbia, maji imeanza kukimbia.
The colonial master did everything for us. Built us a railway seated, schools, churches, hospitals, farms.
Sakaja andika vijana kazi.
Same habit has been passed on.
Andika vijana kazi Sakaja. Nijituma, andika huyo kijana kazi. Imefunguka.
Ndio inaanza kuchukua.
Halo.
Haka kanawekanga ndani direct.
Noma, noma, noma. Wewe hapa anaandikwa kazi na Sakaja. Sakaja, maji imeanza kukimbia.
Wewe ni moto.
Tabia Sakaja kuandike. Sakaja atakuandika.
Wewe ni nare.
Kwa watu wote jo. Wamepanga line hivi.
Sasa hii ndio town.
Hadi ndio town.
Hapa ni town.
Hapa ni Subidi.
Oh, hapa ni CBD.
Guys, thank you for watching my video and kindly support me by subscribing to my YouTube channel Kokalesh TV.